Kuundwe kamati zitakazosimamia, lakini dasturi ya hii kumeshaonekana kuna fedha hapa, kutakuwa na utitiri wa kamati. Sitaki utitiri wa kamati. Kuundwe kamati za wataalamu, kamati za wataalamu katika ngazi ya mikoa watakaosimamia mpaka wilaya. Chochote kitakachotokea wilayani, tunakamata kamati ya mkoa inayosimamia miradi. Hapo ndio tunaweza kuwa na responsibility inayoeleweka. Tukisema nani kampasia nani kampasia nani, hatutaweza kushika mtu. Lakini kamati zikiwa ndogo, tunaweza tukashika mtu. Nikuagize pia Waziri Mkuu, kwenye ile kamati ya kitaifa uongoze kamati hiyo na msimamie mpango mzima huu wa mradi huu wa maendeleo kwa wananchi. Jambo jingine ni kwa viongozi, watumishi na wazabuni. Hili niliseme tu kwa wale wanaotaka kuzijua rangi zangu halisi. Mkinitizama hivi mnasema Mheshimiwa Rais ni mweupe, lakini nina rangi halisi. Kwa hiyo kwa wale wanaotaka kuzijua rangi zangu halisi, wajaribu kudokoa pesa hizi au wabadilishe matumizi ya fedha hizi bila maelewano. Ukiangalia programu hii, nchi inakwenda kuchemka. Kila kona ya nchi inakwenda kuwa na ujenzi, inakwenda kuwa na miradi ya maendeleo. Ni watake wakurugenzi wa halmashauri na timu zao kule chini kwenda kuisimamia miradi hii ipasavyo, kwenda kuhakikisha fedha hii inatumika ipasavyo. Kwenye fedha hii sina huruma na mtu, kwa sababu nina uwezo wa kupata mikopo mengine yenye unafuu ambayo itaweza kutusogeza kwa haraka. Tukivurunda hapa tayari tutakuwa tumejitia doa. Kwa hiyo sitakuwa na huruma na mtu atakaye kwenda kuichezea pesa hii, kuanzia mawaziri wangu chini kwa wakurugenzi na wanaowafuata. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana.